Lililopita, hili ni jipya. Aha. Hauwezi ukitafakari kipya ulichokipata au hauwezi ukakitumikia kipya ulichokipata kama hujatoshelezwa, hujawezeshwa na Mungu. Anasema naye ndiye aliyetutosheleza, atutoshelezaye kuwa wahudumu wa Agano Jipya. Anasema si wa andiko bali wa Roho. Si wa andiko. Waandiko maana yake nini? Andiko ni kile kilichoandikwa, lakini ndani ya kile kilichoandikwa kuna roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya kile kilichoandikwa kuna roho. Tulikuwa tunajifunza, tunapata theory, maana kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaweka ndani yetu, hilo ni andiko. Sasa haliwezi likaleta maisha ya ukuu kama limebaki kwenye andiko. Haliwezi kuleta maisha ya kufanikiwa kwa mtu kama limebaki kwenye andiko. Haliwezi kuleta uvuvio wa aina yoyote kama limebaki kwenye andiko. Maanake lazima libadilishwe, lazima lihame hatua nyingine. Lakini maandiko yanasema hivi kwamba maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Ina maana kila neno unaloliona kuna roho nyuma yake. Hii roho inaweza isifanye kazi kama haijaamshwa. Na inaamshwaje sasa? Pale unapofika ukasoma alafu ukitafakari kile kitu, kuna kitu kinainuka katika yale ambayo umejisomea au umejifunza. Anasema bali wahudumu, anasema si wahudumu wa andiko bali wahudumu wa roho, kwa maana andiko huwa bali roho huisha. Sasa roho ina kawaida ya kuamsha. Kila mmoja kuna namna Mungu amemdesign kuweza kufanikiwa, amemdesign kwa namna ambavyo anaweza kuendesha maisha yake ya kila siku. Kila mmoja hatufanani. Kila mmoja yuko wa aina fulani kulingana na vile Mungu alivyomtengeneza. Sasa namna hiyo ambayo Mungu amekutengeneza wewe, maana yake ndani yako kuna means, kuna vitu ambavyo vinatakiwa viamshwe ili kwamba huyu mtu aweze kuliendea lile kusudi la maisha yake na akaweza kufanikiwa kwenye lile eneo ambalo anakusudiwa aweze kufanikiwa. Sasa haiwezi kufikia hapo kama hakuna kitu ambacho kimesababisha, kitu ambacho kimesababisha ndani. Maana yake itabaki vile vile, atabaki yule yule, hakutakuwa kuna tofauti yoyote ile. Kwa tunaona wahudumu wa Agano Jipya, ina maana kuna kitu kipya ambacho Mungu ameshaweka ndani yetu, lakini ili tuweze sasa hii kitu tuweze kukifaidi, yes, ili tuweze kunufaika nacho, tuweze kufaidi hiki kitu, kisibaki tu kwenye kusikia isee, semina ilikuwa nzuri sana, nimejifunza vitu vingi sana, lakini tukiangalia baada ya miezi mitatu au baada ya miezi sita uko yule yule, haina maana yoyote. Unakuwa umepoteza muda wako, na maana yake utakuwa umejitendea visivyo sawa kuendelea kubaki vile vile. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa hakuna jitihada sasa ya kuanza kuyaweka yale katika utendaji ili yawe vile ambavyo yanatakiwa yawe. Kwa tunaona kwamba kumbe sisi ili tuweze, lazima tuwezeshwe na Yesu. Kwa kazi yake Yesu ni kutuwezesha sisi. Hasa anatuwezeshaje? Anatuwezesha pale ambapo sasa tutaanza kutafakari. Hebu tuangalie Timotheo wa pili, kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya pili mstari wa 7. Timotheo wa pili ile sura ya pili na ule mstari wa 7. Nianze kusoma kuanzia mstari wa kwanza ili tuweze kupata ile resho inayotakiwa kuifahamu hapo. Timotheo wa pili ile sura ya pili mstari wa kwanza, nitasoma hadi ule mstari wa 9. Anasema, basi wewe mwanangu. Kumbuka hapa Timotheo, Paulo anaongea na Timotheo mwanaye wa kiroho, anaongea naye, anamwambia basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Anamwambia uwe hodari, maana yake usiogope. Kuna neema iliyo katika Kristo Yesu yaweza kusaidia wewe na umri wako ule ule na aina yako ya maisha ile ile, ikakubeba ikakupeleka kwenye ukuu unaotakiwa kuwa nao. Kwa hiyo anamwambia mwanangu, uwe hodari. Kumbuka neno hili hili pia Mungu alimwambia Joshua. Joshua hakuwa mtu anajiamini sana. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya maisha, type ya maisha ambayo aliyaishi na watu ambao katikati ya lile kundi ambalo alikuwa anaongoza walikuwa wamempuuza, mara nyingine walimdharau, walimshusha thamani kwa namna ya kibinadamu. Kwa hiyo akaonekana kana kwamba hawezi chochote, lakini alikuwa na neema ya Mungu iko ndani yake kwa kuwekewa mikono na Musa. Lakini ile neema ambayo iko ndani yake isingeweza kufanya kazi kama asingeamua kusimama. Ndiyo maana Mungu akamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe ndiye utakayewavusha watu hawa na ndiye utakaowamilikisha nchi ile ya ahadi. Maana yake mimi ndani yako nimewekeza hekima. Wakati anawekewa mikono na Musa, kuna kitu kiliingia ndani yake, lakini hakiwezi kufanya kazi chenyewe mpaka Joshua yeye achukue hatua kwa ajili ya hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna vitu ndani yetu vipo, lakini havitatenda kazi, hatutaona udhihirisho wa hivyo vitu mpaka sisi wenyewe tumechukua hatua katika jambo husika, lakini la sivyo maana yake yatabaki vile vile. Kwa hiyo tunamuona Paulo anamwambia Timotheo mwanaye wa kiroho, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Maana yake iko neema, lakini inahitaji uhodari wako, inahitaji utayari wako. Neema ipo. Neema maana yake ni nguvu ya kuwezeshwa kufanya jambo ambalo usingeweza kuliweza. Maana yake ni kuna neema, lakini hiyo neema haiwezi kubeba tu hivi hivi kwa sababu ipo. Maandiko yanasema neema imefunuliwa kwa watu wote, lakini bado kuna watu ambao hawataki au hawajaokoka. Na hata wewe namna ulivyookoka sio kwamba neema haikuwepo, ilikuwepo, lakini kuna kitu ambacho ulichukua hatua ili hiyo neema ikusaidie. Kwa hiyo neema haitendi kazi tu mahala ambapo hakuna kujishughulisha, mahala ambapo hakuna kitu cha ziada cha kufanya. Maana yake hiyo neema utaiona ingawa ipo. Bwana Yesu asifiwe. Neema ipo, lakini ili uweze kuona matokeo ya hiyo neema, ina maana kuna kitu. Ndiyo maana sasa Mungu anamwambia Timotheo kwamba uwe hodari katika neema. Hii neema ya Yesu Kristo inahitaji uhodari, inahitaji uthubutu, inahitaji utayari, inahitaji wewe kuingia kazini na ukafanya kitu ambacho kitakusaidia kuweza kwenda mahali. Mstari wa pili anasema mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele za mashahidi wengi. Anawaambia kuna mambo ambayo aliyasikia. Maana yake Paulo aliwekeza ndani ya Timotheo. Maana yake alimfundisha, maana yake alimweleza, akamwambia yale uliyoyasikia yasibaki tu kuwa umeyasikia, yasibaki tu kuwa yako vile. Anamwambia na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele za mashahidi wengi, vile vile, maana yake vile vile nayo uwe jasiri katika hayo, kwa maana ya kwamba yatakusaidia, lakini yanahitaji ujasiri wako, yanahitaji utayari wako, yanahitaji wewe mwenyewe kuanza kusimama, kwamba tayari wewe unacho kitu ndani yako, tayari una kipawa ndani yako, una kalama fulani ndani yako, lakini hiyo kalama hautaona matokeo yoyote mpaka umeamua. Kwa mfano, una kalama ya kuimba. Sasa kalama ya kuimba kama hujaifanyia kazi, hauwezi kuona hayo matunda ya hiyo kalama ya kuimba, ingawa ipo ndani yako, kwa sababu inahitaji uanze ufanisi, uanze kuingia katika ufanisi wa hicho kitu hatua kwa hatua. Kwa kadri unavyozidi kujibidisha katika hilo, ndivyo unakuwa kiwango kwa kiwango kufikia mahala fulani. Kila unayemuona amefanikiwa hakuzaliwa akiwa amefanikiwa. Kuna hatua alianza ya kwanza.
ambao hatua hiyo ilikuwa na juhudi nyuma yake. Maana yake hakukubali, na haimaanishi kwamba ilikuwa ni njia nyepesi, haimaanishi kwamba ilikuwa kuna vikwazo, vilikuwepo, lakini hakuviangalia vikwazo zaidi. Alimwangalia yule mwenye kuianzisha kazi njema ndani ya moyo wake, ndiye aliyemwangalia, kwa sababu anajua ana uwezo wa kuitimiza, kwa sababu hii ndiyo alianzisha yeye. Kwa hiyo vikwazo si kitu wakati hayupo, ndiyo maana alifanikiwa. Kwa hiyo yoyote anayefanikiwa maana yake ni yule kwanza anayetambua kwamba Mungu amempa neema, iko neema ya Yesu Kristo inaweza kumsaidia kwenye eneo hilo. Maana yake hatua ya pili ni yeye kuamua kulifanyia kazi hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bila kurudi nyuma wala bila kuogopa kitu chochote. Ndio ataanza kuona matokeo, na hata watu ambao umekaa nao ambao walikuwa wanakujua wataanza kushangaa, huyu si fulani tunamfahamu, wazazi wake tunawafahamu, amepata wapi kuyajua haya? Hayakutokea tu, lakini alikuwa ndani yake. Kuna kitu alifanya kilichofunua ule ukuu alionao, watu wakaanza kuona kitu tofauti, watu wakaanza kumuona mtu tofauti na yule ambao alikuwa amemzoea miaka miwili iliyopita, yule ambao alikuwa amemzoea miezi 6 iliyopita, yule ambao alikuwa amemzoea miezi 3 iliyopita, yule ambao alikuwa amemzoea miaka miwili au miezi miwili iliyopita. Maana yake waweza kubadilisha maisha yako, ni wewe wala si kinginecho. Maombi unayoomba na usiyafanyie kazi, utabaki yule yule, kwa sababu yanakuhitaji wewe. Hebu sema yananihitaji mimi. Kwa hiyo Timotheo anafundishwa au anaelezwa kwamba ni wakati wa kusimama sasa, ni wakati wa kumove, ni wakati wa kwenda mbele, sio wakati wa kwanza kukaa. Lazima utafakari ili ujue nini ambacho watakiwa kufanya. Utaona ukiendelea kusoma pale ule mstari wa 3, asema ushiriki taabu pamoja nami, naongelea kwa habari ya taabu. Pale mstari wa 4 naongea kwa habari ya askari aliye vitani, haingizi katika shughuli za dunia, maana lengo lake ni kumpendeza Mungu. Anaelezea kwa habari ya kujitenga kwamba okay, ili uweze kufaulu katika hilo, akampa mfano wa askari kwamba hawezi kujiingiza kwenye mambo ya dunia kama anataka kumpendeza yule aliyemweka katika hiyo position. Maana yake nini? Mungu amekuweka kwenye hii position. Maana yake ndicho ambacho Paulo anamwambia Timotheo kwamba Mungu amekuweka, sio mimi, ni Mungu aliyekuweka. Na kama Mungu ndiye aliyekuweka, basi kuna mambo ya kujitenga nayo ili kwamba uweze kumpendeza yeye aliyeweka hayo. Naomba niende mpaka ule mstari wa 6, niruke ule mstari wa 6 pale. Anasema hivi, yampasa mkulima mwenye bidii ya kazi. Anasema yampasa mkulima mwenye bidii ya kazi. Kuna kitu kinawekwa hapo, bidii ya kazi. Kuwa tu mkulima haitoshi. Kinachojalisha utakuwa na mafanikio kiwango gani ni bidii ya kazi, ni bidii ya kufanya kitu. Anasema huyu ni mkulima, huyu ni mkulima, na inampasa mkulima huyu ninayezungumza ambaye ana bidii ya kazi awe wa kwanza kula matunda. Maana yake si tu kula matunda. Kuna watu huwa tunatarajia kula matunda. Matunda unaweza kuyaona kwamba kuna matunda katika hili, lakini hayawezi kuja kutokea mpaka wewe umefanya kazi kwa bidii. Maana kuna jambo umeamua kulifanya kwa bidii. Maana kuna jambo umeamua kujikita katika hilo ili uone matokeo husika ambayo unahitaji. Anasema yampasa mkulima mwenye bidii katika kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la mavuno. Mstari wa 7, yatafakarini sana hayo nisemayo. Anamalizia kwa kusema kwamba ni vizuri uyatafakari hayo niliyokuambia, kwa sababu hayawezi kutokea tu kwa sababu nimekuambia. Unahitaji uyatafakari. Alafu anaendelea kusema kwa maana Bwana atakupa ufahamu katika mambo yote. Ukiangalia tafasiri nyingine asema ile neno ufahamu maana yake anasema understanding au akili. Atakupa akili. Akili ya nini? Kwenye lile jambo.
Maana kuna kitu cha ziada, kuna nguvu ya ziada lazima ije ndani yako. Atakupa akili namna ya kuhubiri, atakupa akili namna ya kuongoza watu, atakupa akili. Lakini akili hiyo haiji mpaka umetafakari, kwa sababu kwenye kulitafakari lile ambalo umeambiwa lina uwezo wa kuzaa vitu vingi zaidi ya vile ulivyoambiwa. Kwa sababu maana yake unaanza kurudisha ile jambo, maana yake saliingie katika utendaji na liweze kuleta matokeo husika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe iko nguvu ya kwenye kutafakari. Ndio maana nasema yatafakarini hayo. Yapi? Hayo aliyokwisha kuyasema. Anasema hayo yaanzeni kuyatafakari, anzeni kuyaweka katika matafakari. Na utakapoanza kuyatafakari usiku na mchana, usiku na mchana, unaweza kuwa leo huna hela, lakini una plani ndani yako ya kuanzisha kampuni, una plani ya kuanzisha mradi fulani, lakini sina fedha. Fedha isikutishe kwamba unajua sasa sina fedha za kuaje. Maana yake utakapoanza kutafakari, Mungu atakupa ufahamu wa namna ya kuzipata hizo hela. Atakupa ufahamu wa namna ya kupata hicho ambacho unakihitaji kwa wakati huo, ili uweze kuanza kile ambacho unatakiwa kukianza. Kuna mtu mwingine hela unayo, hela ipo, ila hujui uanzie wapi. Haujui uanzie, lakini hela ipo. Unapoanza kutafakari, Mungu atakupa akili kulingana na kile ambacho wewe unahitaji kwa wakati huo, ili uweze kufanikisha huo mpango. Mungu anakupa ufahamu, Mungu anakupa hekima ya kufanya. Ndio maana utaona Sulemani baada ya kuwa amepakwa mafuta, amekalia kiti cha ufalme. Biblia inasema alienda kumtolea Mungu sadaka. Na baada ya kuwa amemtolea Mungu sadaka, alipokuwa amelala usiku, kumbuka maandiko yanasema hivi, tafakarini vitandani mwenu. Naamini alikuwa anatafakari ukuu wa Mungu na nafasi aliyoipewa. Naamini kabisa alikuwa anatafakari haya. Anatafakari matukio yaliyotoka kwenye maisha yake, namna ambavyo ameupata ufalme na umri wake bado ni mdogo, na jukumu ambalo liko mbele yake kwa habari ya kuijenga nyumba ya Bwana. Alikuwa anayatafakari hayo. Wakati anatafakari, inawezekana akapitiwa na usingizi. Alipokuwa amepitiwa na usingizi, yawezekana katika hali ya usingizi Mungu akaona huyu anatakiwa asaidiwe, Mungu akamjia ili aweze kumsaidia. Unakumbuka pia hata Ibrahim, tusoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 15. Ibrahim alifika mahala amekata tamaa, amechoka, umri umeenda, miaka inaenda, haioni ahadi ya Bwana. Biblia inasema hivi, ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, naomba nisome afu tarudi hapo kwenye Timotheo. Ngoja nisome alafu tarudi hapo. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 15. Kuna kitu hapa nikuonyeshe. Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza. Anasema hivi, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako itakuwa kubwa sana. Neno la Bwana linamjia katika njozi akiwa amelala. Mstari wa pili, Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtumwa aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Changamoto aliyokuwa nayo hapa Ibrahim, ana mali lakini hana kumrithisha mali zake. Lakini kuna mtu ambaye amezaliwa katika nyumba yake, ambaye huyu anaona kweli nimrithishe huyu, Mungu hujanipa mtoto. Kwa hitaji lake lilikuwa ni mtoto sawa sawa na ahadi aliyopewa, na amengoja hiyo ahadi kwa muda mrefu sana. Kwa amefika mahala amechoka, akiwa amelala, yamkini alikuwa anatafakari kitu fulani si kizuri, inawezekana. Kwa basi itakuwaje? Kumbuka Biblia inasema Mungu alipomtokea akamwambia, ni kweli umeniambia nisiogope, na wewe utakuwa ngao yangu na thawabu yangu kubwa sana. Ni kweli, lakini sina mtoto, naenda nikiwa hali sina mtoto na ninazo mali na sina mtu wa kumrithisha. Maana yake katika season ya maisha, kabla Mungu hajakutana naye, alikuwa anawaza, nina mali lakini sina watoto. Hujui kuanza, kuna mtu ambaye anaweza kuwa ana fedha lakini hajui afanye kitu gani, na kinamsumbua ndani yake kwamba okay, ninazo fedha lakini sijui hata nifanye nini, lakini fedha ninazo. Kuna mtu amesoma lakini hajui atapataje hiyo kazi kwa ajili inamsumbua kwamba kusoma nimesoma, nimeenda chuo, nimesoma miaka 4, nimegraduate, nimepata nani yangu nzuri tu, lakini sioni kazi. Inamtafakarisha mtu, inamfanya mtu atafakari katika hiyo hali. Na hiyo hali unapotafakari, ndoto huwa zinakuja au majibu huwa yanakuja kwa sababu mtu anatafakari. Ndiyo maana hata uovu kwenye maisha ya mtu huwa unakuja kwa sababu ulitafakari. Ndiyo jambo linakuja kwenye maisha yako. Hakuna kitu kinatokea, iwe upande wa adui au upande wa Mungu, kinachotokea bila mtu kutafakari. Ndiyo maana kuna watu wanaweza kutoa ushuhuda wakasema, jamani, mimi nilikuwa nawaza, yani muda sio mchache, muda kidogo umepita, nilikuwa nawaza kama utanipigia. Yaani umenipigia kabisa. Nilikuwa nawaza. Maana yake ni kitu ambacho kipo. Ina maana kuna vitu havitatokea bila kuwaza. Kwa hiyo tukatumia vizuri hiyo nafasi ya kutafakari, tunaweza kuona ukuu wa Mungu katika maisha yetu, kwa sababu ndio uwanja ambao unaleta. Ndio maana hata Mtume Paulo anasema hivi, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi mabaya katika ulimwengu wa roho. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 10 mstari wa 3, ukisoma anasema hivi, ingawa tunakwenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha na mawazo. Unaona, hilo neno mawazo ndicho kile kinachomfanya mtu anatafakari, ndio mawazo. Kuna mawazo yanaingia, sio mawazo yanayokujia, unatafakari jambo, ila sio jina. Unatafakari ikitokea sasa hivi na mimi niko hivi itakuwaje? Ni mawazo. Ndio maana eneo kubwa sana ambalo adui akilishikilia anaweza kumdrive mtu anavyotaka yeye. Ndio maana anasema tukiangusha na mawazo. Ina maana kumbe kuna mawazo ambayo adui anaweza kuyainua ndani ya fikra za mtu, akili za mtu, na yakaanza kumwendesha kwenda ambako siko, na huyu mtu akashindwa kabisa kwenye maisha yake. Unaweza kuwa unawaza vitu vikubwa sana, lakini kuna vitu viko ndani yako ambavyo hujavifanyia kazi sawa sawa. Ndio maana ni vizuri kuyaombea mawazo yako, ni vizuri kuiombea akili yako, ni vizuri kuombea ufahamu wako, ni vizuri sana, kwa sababu katika hayo katika hiyo akili ndiko kuna vitu vinabuniwa, kuna ubunifu wa vitu. Dunia hii imeumbwa kwa akili. Mungu alikuwa na akili, ndio maana unaona dunia iko hivi. Ni akili, kitu chote akili ambao mtu alikuwa anawaza, baadaye kitu kinatokea. Kwa nini? Kwa sababu mawazo, maana yake tayari kila ile hali ya kutafakari inaweza kuzaa kitu. Kwa tunaona huyu alikuwa anawaza, Mungu akamjia katika ndoto, akamwambia usiogope. Ukumbuke Mungu anamwambia usiogope, alikuwa anaogopa. Yale mawazo mpaka anawaza, maana yake ana hofu tayari. Mungu anamjia anamwambia usiogope, mimi nitakuwa thawabu yako na ngao yako kubwa sana, usiogope, sina wasiwasi. Maana yake kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye fikra zake. Ule mstari wa pili, Abraham akasema, Bwana, anamwambia hali situation alionayo kwamba oh, haya unajua wakati nawaza kwa sababu kuna 1 2 3 niko hivi. Lakini ule mstari wa 4 unaona neno la Bwana likamjia likisema, huyu hata kurithi, bali utakayemzaa ndiye atakaye kurithi. Sababu alikuwa anajua hili jambo haliwezekani tena.
Ila namwambia yule ambaye utamzaa ndiye atakayerithi. Maanake ahadi yangu iko pale pale. Ukiendelea kusoma utaona ule mstari wa 5. Akamtoa nje akasema, tazama juu mbinguni, kisha uzihesabu nyota kama unaweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana, naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii uimiliki. Mungu anamuingizia tafakari, nenda toka nje, halafu ziangalie nyota. Unajua kuna kitu ukiangalia, kuna kitu kina rewind ndani yako. Maanake anamsaidia kumuingizia picha mpya, atoe ile picha ya kuwa tasa, aingize picha ni baba wa watoto wengi, ingawa wakati huo anaonekana hana mtoto, na kinachotrend kwenye mawazo yake ni ile hali ya utasa, ni ile hali ya mkewe kutokuweza kubeba mimba, ni ile hali ya mkewe ameenda amekoma desturi za wanawake. Kwa hiyo anaona hakuna tumaini. Kwa hiyo kuna picha ambayo iko ndani yake. Hiyo picha inamuonyesha kwamba ni kweli Mungu amesema, ila hamna chochote. Ndiyo Mungu anamtoa nje sasa, anamwambia hebu usiangalie nyota uzihesabu. Ukiweza kuzihesabu, hao ndio watakuwa watoto wako, ndio uzao wako. Na alafu kumbuka kwamba nimekutoa Uru wa Kaldayo ili uimiliki nchi na uzao wako. Kwa sababu kukutoa afu ni kuacha vile vile vya kukupa. Maanake anajaribu kusaidia ufahamu wake. Ndiyo maana ni vizuri kuyatafakari yale ambayo yanaweza kuleta impact kwenye maisha yako, yale ambayo usiyoachana nayo, kwa sababu unapoanza kuyaingiza yanakuua taratibu wewe bila kujua. Na ndio maana kuna namna unapotafakari sheria ya Mungu, kuna vitu vinainuka ndani yako, kuna ujasiri, kuna hali ya kuwa hai inainuka ndani yako. Ulikuwa una nguvu ya kufanya kitu, utapata nguvu ya kufanya kitu, kwa sababu kuna kitu kipya kimeingia ndani yako. Maana yake nini? Kuna watakiwa kuwa mhudumu wa agano jipya. Ina maana kuna mipango mipya ambayo Mungu ameileta kwako, ambayo inakuhitaji sasa usibaki kwenye andiko, uingie katika roho. Maana yake roho huisha, lakini andiko huwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hama kwenye ile ahadi Mungu aliyokuahidi, anza kuona hiki kitu ni real, ni kweli, na anza kukishika, anza kukiishi. Utaona ile hali iliyokuwa imekuzinga kwa muda mrefu inapotea na unaingia kwenye hali mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibrahim akasaidiwa hapa, aanza kuhesabu nyota. Maanake Mungu anamtoa kwenye mawazo yale mgando aliyokuwa nayo mwanzo, anamuingizia mawazo mengine ya kumwonyesha kwamba hili jambo linawezekana. Hakuna namna unaweza kutoboa katika vita ulionayo kama utawaza tofauti na Mungu anapotaka uwaze. Utaendelea kubaki pale na utateseka, na mwisho wa siku utajikuta umepoteza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudi kwenye kitabu cha Timotheo. Timotheo sura ya 7. Anasema yatafakari sana haya nisemayo, kwa maana Bwana atakupa ufahamu katika mambo yote. Kumbe kutafakari kunafungua mlango, kunafungua new chapter, kunafungua means, kunaleta uwezesho wa jambo fulani ambalo utalifanya na litaleta impact kubwa kwenye maisha yako. Hebu tuangalie tena kitabu cha Joshua ile sura ya kwanza mstari wa 8. Neno hilo hilo linarudiwa kwa namna nyingine, lakini kwa Joshua. Maana kila mtu ambaye alikuwa anakabiliwa na mambo makubwa mbele yake ameingia kwenye new season. Maana yake kuna ukurasa mpya mbele yake atakiwa aingie. Mungu alihakikisha huyu mtu hatoe fikra zake kutafakari, ili aweze kupata ufahamu, aweze kupata akili itakayomuingiza kwenye hilo jambo jipya liweze kutokea. Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu cha Joshua sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Anasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Maana yake yaseme hayo maneno ya Torati. Kuna vitu kama unaviamini vinaweza kukutoa hatua moja, vizungumze. Maana yake hapa, cha kwanza katika mstari huu, Mungu anamfundisha nguvu ya ukiri. Kuna mambo lazima uyakiri kwenye maisha yako, hata kama ni magumu kiasi gani, watakiwa uyakiri. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 9, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ukaamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Ni kukiri. Maana iko nguvu ya ukiri. Kile unachosema kitakuwa sehemu ya maisha yako. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Unasema nini kwenye situation ulionayo? Hali ulionayo kwa sasa, nini unachokisema? Joshua anakabiliwa na wakati mgumu sana kuliongoza taifa ambalo hilo taifa hakuanza nalo mwanzo, limeanza na Musa, na hao jamaa tayari inawezekana wanajua makosa aliyokuwa nayo Joshua. Kwa hiyo anaiona mimi itakuwaje, nitawezaje haya? Anawaza vitu vya namna hiyo. Na Mungu anamsaidia na anamwambia, sikiliza, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Maana yake yaseme hayo maneno. Hauwezi kutafakari kile ambacho hujakusema. Kila unachotafakari ushakisema. Kwa mfano, kwenye mishughuliko yako yote ya siku nzima, kuna watu unakutana nao, utakutana na watu wengine watakutusi, watakwambia maneno ya ajabu. Unapolala, wakati akili yako, unapokuwa usiku sasa, akili yako imetulia, kila kitu kiko kimya, kuna watu huwa wanakuja kwenye mawazo yako, hivi kwa nini aliniambia hivi? Anamaanisha nini? Alikuwa na maana gani? Hivi amenionaje? Ndiyo yanayekuja kwenye akili yako. Au kama kuna jambo ambalo umelisikia la hatari, unajiuliza, hivi itakuwaje wakijua? Hivi itakuwaje kama watu wote wakijua? Hivi natokaje hapa? Kuna wakati unapokuwa unawaza hivyo, yamkini unawaza ili upate njia ya namna ya kujinasua au namna utakavyojibu utakavyoulizwa. Lakini hauwezi kukaa tu hivi hivi, lazima kuna mawazo yanakuja na yanakujaga tu ukiwa umelala. Sio neno kazi zako. Ndio maana tangu mchana mzima lile neno halipo, ulipolala kulikaja. Kuna jambo limekuja la kwanza kabisa, limekuja situation iliyotokea jana. Situation iliyotokea kwenye hivi, watakuwa wananiwaziaje? Hivi hivi. Ndio tunakiwaza. Sasa kwa nini unawaza? Kwa sababu umekisema au kuna mtu amesema. Kwa sababu kila kinachosemwa au unachosema ni roho. Ile roho sasa ndiyo ambayo inaanza kuinuka, inaanza kukutafakarisha. Ndio unamkuta mtu anafanya maamuzi kwamba okay, sitaenda kwenye ile kanisa tena. Kwa nini anafanya maamuzi ya kutokwenda kwenye kanisa? Kwa sababu amekaa akatafakari, akasema ile kanisa hapana, mimi niondoke, naweza kuaibika pale. Kwa sababu naona nahisi kama kuna watu watakuwa wanajua issue fulani inanihusu mimi. Kwa hiyo mtu anaondoka kanisani. Lakini hayo maamuzi ameyapataje? Ameyapata baada ya kutafakari. Ina maana kumbe kutafakari maana yake neno linapokuja ukaanza kulitafakari, kuna hatua mpya inazaliwa, kuna jambo jipya linatokea. Ndiyo maana Paulo anamwambia Timotheo, yatafakarini haya nisemayo, na Mungu atawapa ufahamu katika mambo yote. Maana kwenye kutafakari kuna nguvu ya kuzalisha kitu kipya. Ndio maana usikae tu hivi, lazima ujue unatafakari kitu gani. Mungu anamwambia Joshua, kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Hatua ya pili anasema hivi, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Anasema ili uweze kuona mambo yako yanabadilika, una kibarua kimoja tu cha kuyatafakari maneno ya Bwana. Ukitafakari hicho kitabu cha Torati, kitafakari asubuhi na jioni, mchana na jioni, tafakari asubuhi na jioni, unapoamka tafakari. Ndio maana lazima unapoamka asubuhi ujitafakari, mimi ni mtu fulani ambaye Kumiliki maisha makubwa sana. Unaamka asubuhi kabla mtu hajatokea mbele yako. Ndio maana lazima ukiamka asubuhi lazima ufanye muombe Mungu. Kwa nini? Unaanza kujitabiria kwamba huyu leo hii anaonekana amechoka, kesho yangu sitabaki kuwa nimechoka. Lazima uanze kuyatafakari. Lazima uanze kuyasema hayo maneno kwenye kinywa chako. Unapoyasema yanapita. Inawezekana ukutana na changamoto. Changamoto kukutana nazo ni lazima unakutana nazo. Haziondoi ule ukweli watakiwa kuwa nani baadaye. Changamoto zinapata nafasi pale tu wewe unapokubaliana nazo. Ndio maana maandiko yanasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Maana lolote ambalo linakuja kukwamisha kesho yako lipinge. Usinyamaze kimya, usilie wala usiwaze itakuwaje, kwa sababu lazima lije. Lakini inapokuja wewe unachukua hatua gani? Huo ndio jambo la msingi. Lazima uyapinge. Yesu alipinga kila wazo ambalo lilikuwa linakuja kukwamisha mission yake. Ndiyo maana Petro alipokuwa amwambia hautakwenda, anamkemea hautauawa, maana yake ilikuwa ni wazo Petro anasema, lakini wazo lile shetani ameliinvest ndani ya Petro. Kwa hiyo Yesu hakuwa anagombana Petro kama ni shetani, ila kuna wazo ambalo limeingia kwenye mindset ya Petro. Maana kumbe shetani ana uwezo wa kuingiza mawazo yake na ya kutesa ndani yako. Ndiyo maana unalipoona likemee mara moja, kuna nguvu iliyo nyuma itayeyuka, litapotea. Usiache tu kaliangalia tu, lakini kemee. Kwa hiyo haimaanishi kwamba eti ukisema au wewe kwa sababu unaelekea mahala fulani Mungu anapotaka uende hautakutana changamoto. Zipo, ila wewe unafanya nini baada ya hiyo changamoto? Hapo ndipo ushindi wako unapoanzia. Anamwambia yatafakari usiku na mchana, yatafakari, kwa sababu utakapoanza kuyatafakari yataanza kukupa cha kwanza cha kutenda. Maana yake maamuzi yako hayataamuliwa na hali ya situation ulionayo, yataamuliwa na neno la Mungu ambalo unalitafakari, yataamuliwa na Mungu ambaye unamtafakari. Maana yake Mungu ndiye atakayeamua ndani yako, sio yale, kwa sababu kama huna neno la Mungu ndani yako, maisha yanaweza kukuamulia. Kuna watu wameamuliwa na maisha. Nini? Alipoona ameshindwa kulipa ada ya shule ya watoto, ameshindwa kulipa kodi ya nyumba, ameshindwa hata kuwasaidia watu, ametoroka mji. Tunawasema kuna watu wametoroka mji, hapatikani. Ametoroka familia, ameacha mke na watoto. Kwa nini? Kuna vitu vilikuja ndani yake na akashindwa kuvielewa. Kilichotokea akapotea. Kwa nini? Kwa sababu hakujua mpango wa adui nyuma yake nini. Lakini alianza kusimama kiume. Ndio maana maandiko yanasema simameni kiume. Biblia inasema simameni mkauone wokovu wa Bwana. Maana yake nini? Wamisri kweli wanakuja, lakini tunaye Bwana, mkisimama atawapigania kinyume na Wamisri. Mungu hakupiganii kama hujasimama. Lazima umesimama wapi? Kwenye hofu. Umesimama wapi? Je, kwenye woga? Wapi umesimama? Kwa lazima usimame mahala penye ujasiri. Ndiyo maana Mungu anamwambia Joshua uwe hodari na moyo ushujaa. Maana yake simamia hapo. Bahari ya mto Yordani si kitu, utagawanyika. Na wale adui walioko ng'ambo ya mto ule si kitu, utawapiga, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, nitakuwa pamoja na wewe ili nikusaidie. Sasa hayo hayawezi kutokea kama wewe hujajua nini cha kufanya. Ndiyo maana sasa lazima anamwambia kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Maana yake neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Iseme hilo neno. Tamkia hali unayoiona hilo neno. Hakuna hali isiyosikia. Kila hali yoyote husikia endapo utasema husikia. Ndio maana kuna changamoto zingine lazima usisemeshe. Inawezekana watu kushangaa unaongea na nani, lakini wewe zisemeshe. Na ukiwa unaamini unamwambia, unayemwambia anasikia. Utakapozidi kumwambia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ataamua kuondoka. Usikate tamaa, hata kama ni mwezi mzima, wewe uambie tu. Si maandiko yanasema ukiwa na imani kiasi cha punje haradali uweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupa bahari. Yesu atuambia kwa habari ya mlima.
Unaweza kusemesha mlima. Maana yake nyuma ya kila mlima kuna roho. Sasa maana yake Mungu anachokisema ni ile roho iliyo nyuma ya mlima. Unapoisemesha ule mlima unaondoka, kwa sababu kuna aliyeuleta huo mlima. Kuna situation imeletwa kwenye maisha yako. Ukata wa kifedha umeletwa. Unapoanza kusemesha hiyo situation, maana yake ni nini? Yule aliyeweka anaanza kuishiwa nguvu, na anapoishiwa nguvu, maana yake hakuna wa kusapoti huo ugumu uliopo, maana yake unapita. Lakini lazima wewe ujue una hatua yako ni ipi. Hatua yako ni kusema. Tafakari ukuu wa Mungu, tafakari namna Mungu ambavyo anakuwazia wewe. Hiyo inaweza kusaidia na ukafaulu na ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, yatafakarini, yatafakari hayo usiku na mchana. Yatakupa. Anasema hivi, upate kuangalia, kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa huko. Nimekosa cha kufanya, cha kutenda. Sasa kimsingi sio umekosa, ila kipo katika yale yaliyoandikwa. Unapotafakari kuna akili inakuja. Hii akili inayokuja inakuonyesha tofali hili linafaa. Kwa wajenzi, kama ushawahi okay. Kwa wajenzi wanaelewa, ndio maana kwenye Biblia kuna Biblia inasema liko jiwe kuu la pembeni. Jiwe kuu la pembeni maana yake nini? Kwenye msingi. Wajenzi wanajua kuna aina ya tofali ambalo wangependa kuweka kwenye msingi. Hawaweki kila tofali kipande, hawaweki. Wanaweka tofali ambalo wanaona kabisa hii inaweza kukaa kwenye msingi au kwenye kona. Inaweza kukaa kwenye kona vizuri na nikakaa na hii kona, hii engo ikawa imara. Huwezi kuona mtu amepasua tofali au amelikata katikati afu ameweka kwenye kona, kwenye kona ya nyumba. Huwezi kuona. Ni tofali zima yanapishana hivi ili yaweze kukaa vizuri. Sasa kuna vitu ambavyo wewe huvijui, lakini unapotafakari Roho Mtakatifu atakuletea hiki kiweke, ukikiweka imetiki. Lakini usingekipata kama usingetafakari. Anasema yatafakari usiku na mchana ili uangalie kutenda sawa sawa. Ina maana kumbe kwenye kila situation yoyote kuna mawili, ama unatenda isivyo sawa sawa, ama unatenda ilivyo sawa sawa, ama unajibu ilivyo sawa sawa, ama unajibu isivyo sawa sawa, na vyote viwili vinaleta matokeo. Kwa hiyo kuna matokeo tunaweza kuyapata kwa sababu tumejibu isivyo sawa sawa. Kikaletwa kitu ambacho unajiuliza hiki imekuwaje? Ndiyo, kimekuja kwa sababu umeshindwa kutenda sawa sawa. Kinakuja kwenye maisha yako. Ndivyo vitu ambavyo hutokea kwenye maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu tumekosa muda wa kutafakari. Kwa hivyo nguvu ya kutafakari, lazima tuanze sasa kuinvest kwenye mawazo yetu. Kile ambacho tayari tunacho tunaanza kukirudisha kwenye mawazo. Nimekuonyesha mfano wa ng'ombe au mfano wa mbuzi, anapokula baadaye anakaa anaanza kuyatafuna upya. Maana yake sisi sasa kile ambacho umekipata. Ndiyo maana Roho Mtakatifu yuko hivi. Roho Mtakatifu ni kama kiwanda. Natoa mfano wa kiwanda, ni kama mfano wa kiwanda. Kiwanda chochote hakiwezi kutoa product kama hakuna malighafi. Hata kama kingekuwa ni kipya, kama hakuna malighafi hakiwezi kutoa product. Lazima iwepo malighafi ili kutoa product. Roho Mtakatifu ni kama kiwanda, anapokuwa juu yako au ndani yako. Ndiyo maana kuna wakati ambapo unaona umepiganiwa na Bwana, kuna upenyo umetokea mahali, kwa sababu Roho Mtakatifu amechungulia kulingana na hii situation ulionayo sasa hivi, kuna malighafi ndiyo anaichukua hiyo kuitumia ili akuvushe kwenye eneo. Hakuna, maana yake hawezi. Ana nguvu lakini hataweza, kwa sababu hakuna kitu ndani.
Ndio maana sasa kila unachokipata kisiishie tu. Kwa hiyo lazima tubadilishe mfumo. Tubadilishe mfumo kwamba si tu kusikia, lakini kuyaishi, lakini kutenda yale tuliyosikia. Tunayatendaje? Hatuwezi kuyaingiza katika kutendaji kama hatujayapa nafasi ya kutafakari, ili kwamba tupate kilicho sahihi ambacho tukitenda hiki maana yake kinaweza kuleta matokeo haya. Ndiyo maana ili uweze kutenda sawa sawa na ilivyoandikwa. Jambo jingine anawaambia ndivyo utakavyo ifanikisha njia yako na utakavyostawi sana. Kumbe mafanikio na kustawi ni kitu cha baadaye sana, ila kuna mchakato hapa kati hatuonagi huo. Tunaangalia mbona sijafanikiwa, mbona siona. Ukiona hujafanikiwa kuna mchakato umeruka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iko nguvu ya kutafakari, nguvu ya kutafakari. Lazima uanze kutafakari. Unapotafakari, nimekupa mfano wa kutafakari. Hakuna jambo la tokea kwenye maisha ya mtu, iwe baya au zuri, kama mtu anatafakari. Ni njia ambayo wanatumia kwenye ulimwengu wa roho, upande wa giza au upande wa nuru, ili mambo yaweze kutoka kwenye maisha ya mtu, kwa sababu hakuna jambo lolote bila wazo. Ukiona ibada, ina maana kulikuwa kuna wazo la ibada. Kwa hakuna kitu kinatokea tu hivi hivi, ni wazo. Ndio maana lazima ujifunze kuyatumia mawazo yako vizuri. Na mawazo maana yake ni product iliyotokana na kile ambacho umekiwaza, au kile ambacho unakisema, au kile ambacho umeambiwa, au kile ambacho unatafakari, ndiyo kinazaa wazo. Hili wazo sasa unaliingiza kwenye utendaji, baadaye kinatokea kiti. Kiti hicho ni wazo. Kiatu ulichovaa ni wazo. Mtindo wa nywele unaotengeneza ni wazo. Hakuna ambacho unakiona kipo chenyewe. Nyuma kuna wazo. Kwa hiyo ukishafika hapo sasa utaanza kuona vitu vinatokea. Unapoenda kuomba, Mungu anakupa mawazo, sio hela. Ndani ya wazo kuna hela. Unaweza kumwomba Mungu, Mungu naomba unipe hela kiasi fulani cha fedha na uhitaji nacho Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu nisaidie Mungu. Bwana nisaidie. Mungu anakupa wazo, hakupi hela. Ila sisi tuna mawazo ya dola. Kwa hiyo tunao usiku tunawaza, Mungu naomba unionyeshe namna ya kuziokota hela. Hauwezi kupata. Ni wazo Mungu ataleta ndani yako. Kwa lifanyie hilo kazi wazo. Kwanza liamini wazo ambalo limetoka kwa Mungu, ni majibu ya Mungu, ni wazo la Mungu. Liingize kwenye matendo. Hata kama kuna changamoto, liingize kwenye matendo. Utashangaa ile hela ulikuwa unamuomba Mungu unaipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona sasa mafanikio huwa ni kitu rahisi sana kama tukizingatia. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 8. Nimalizie hapo tukaombe. Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 8. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Anasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo kweli, yoyote yaliyo ya heshima, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Anatupa ni aina ya vitu gani utafakari. Ina maana kuna ambavyo havitakiwi tuvitafakari, kwa sababu vitatupa kutenda isipo sawa sawa. Kila anayetenda kuna ambacho alitafakari kisicho sawa sawa, kikazaa kitu ambacho ametenda ambacho si sawa sawa. Kwa anatuonyesha namna ya kuweza kutafakari, ni mambo gani ya kuweza kutafakari. Lakini utatafakari kile ambacho kina trend kwenye maisha kwa muda mrefu. Kama wewe umezoea au una tamaduni Una invest sana kwenye kuangalia vitu ambavyo haviwezi kuleta impact kwenye maisha yako, haviwezi kuwa na faida kwenye maisha yako. Ujue unajua ukiwa unatazama. Unajaza nini ndani ya moyo wako? Taswira iliyojaa kwenye akili yako ni ipi? Ndio maana kuna vitu vya kuanza kupunguza. Anasema ukiwepo wema wowote tafakarini hayo, heshima yote tafakarini hayo. Ina maana lazima uangalie hiki, hapana, hiki siwezi kukiangalia, hiki ni kizuri, lakini naona kwa namna kitaniharibu. Unaachana nacho, unaachana nacho. Sio rahisi kuachana nacho, lakini unaachana nacho kwa ajili ya kutunza eneo lako la kutafakari, ili kwamba uweke vilivyo vizuri ili vikupe matokeo mazuri. Sio jambo rahisi, sio jambo jepesi, lakini nakubidi ufanye hivyo. Kwa lazima ujue nini ambacho utafakari. Pointi yangu ni nini? Ya tafakarini yale ambayo umejifunza. Tafakari, muombe Mungu, nitafakari hivi Mungu, lazima ujiulize maswali. Nafanyaje katika haya maisha? Inakuwaje? Nitafanyaje? Lazima ujiulize. Mwanzo ile sura ya 24 mstari wa 63. Mwanzo ile sura ya 24 24:63. Anasema hivi, Isaka akatoka ili atafakari shambani wakati wa jioni, akainua macho yake akaona kuna ngamia wanakuja. Alitoka atafakari, kuna kitu kitakuja. Kumbe unapotafakari kuna kitu kitakuja. Alikuwa anatafakari kwa habari ya yule Mshunami, yule mzee ambaye alikuwa ndio msimamizi wa mali za Ibrahim. Alikuwa ametumwa na Ibrahim aende akamposee mke. Kwa kuna jambo ambalo alikuwa anatafakari kwa habari ya mke. Iliyosema alitoka kutoka nje shambani akaanza kutafakari. Alipokuwa anatafakari, kile ambacho alikuwa anatafakari kikatokea kwa mbele yake. Ni kitu gani unatafakari kitakuja mbele yako? Ndio kitakachoujaza moyo wako. Kwa hiyo unaweza kuona mpaka hapo sasa ni nini ambacho watakiwa utafakari, kwa sababu kila unachotafakari kitatokea mbele yako, kitakuja mbele yako, na ikija mbele yako, maana yake kitakupa namna ya kuamua iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uombe kwa ajili ya eneo lako la ufahamu. Mungu akusaidie. Adui anaweza kuteka eneo la ufahamu na kukuwazisha na kufikirisha vitu vya watu na vitu vibaya. Biblia inasema msiyatafakari mambo ya kwanza au mambo ya kale. Kuna wakati unapokuwa unakaa, shetani anakuharibu ufahamu wako, maisha yako, kukutafakarisha vitu ambavyo havina msingi kwenye maisha yako. Usiyakumbuke mambo ya kale wala kuyatafakari. Biblia inasema, Mungu anasema nitafanya jambo jipya. Ni kweli hayo hayakuwa mazuri, ila usiyape nafasi. Ni kweli tukio hilo halikuwa zuri, ila usipe nafasi, kwa sababu nina uwezo wa kufanya jambo jipya kuanzia hapo nikafanya kitu kingine kipya kizuri ambacho kikabadilisha historia ya maisha yako. Inawezekana. Kwa hiyo nataka umuombe Mungu habari, tumuombe Mungu habari ya eneo hili. Mungu atusaidie. Na Mungu yeye ni mwaminifu, anaweza kukusaidia. Funika macho yako, muombe Mungu akusaidie. Na hilo eneo lianze kufanya kazi. Na liruhusu wewe mwenyewe pia liweze kufanya kazi. Baba Mungu, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Asante kwa ajili ya leo tena. Umeturudisha mahali hapa ili kwamba uendelee kutusaidia namna ambavyo tunaweza kutumia yale maarifa ambayo umeweka ndani yetu. Na hakuna namna nyingine ya kufanya ila ni kutafakari. Kama ambavyo umemwambia Joshua, kitabu cha Torati kisiondoke mwako. Uyatafakari maneno haya mchana usiku, ukaangalia kutenda sawasawa na ilivyoandikwa. Ni maombi yangu Bwana, katika jina la Yesu. Msaidie kila mmoja kwa habari ya tafakari yake, ile nguvu ambayo imekamata uwezo wako kutafakari, Nguvu ya uharibifu, nguvu ya mauti, nguvu ambayo ina lengo la kumtoa nje ya mafanikio yake, kumtoa nje ya ushindi wake. Ninaomba Bwana leo kwa damu ya mwanakondoo, yale ambayo tumejifunza ni sheria yako ambayo ina uwezo wa kumfanya kila mmoja akafaulu, kila mmoja akafanikiwa, katika jina la Yesu Kristo. Msaidie Bwana kila mmoja ambaye anataka kutoka kwenye eneo hilo, ili mawazo yake yawe huru, ufahamu wake uwe huru katika jina la Yesu. Maana kama vile Paulo alivyosema, yatafakarini hayo, kwa maana Mungu atawapa akili katika mambo yote. Weka Mungu ule uwezo wa kutafakari, weka Bwana yale ya kuyatafakari yaliyo mema kwa jina la Yesu, ili kwamba tuweze kufaulu. Ulimsaidia mtumishi wako Ibrahim ambaye alikuwa amekata tamaa na amechoka, ukamwambia usiogope, naye kwa sababu alikuwa ameshaanza kuingiwa na hofu, lakini ulipomwambia hivyo ukamwonyesha namna ambavyo anaweza kufuta picha ya kwanza alionayo kwa kumwonyesha nyota za mbinguni na aweze kuzihesabia kwa wingi wake, ukamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wake, na alipohesabu ukamhesabia jambo hilo kuwa haki. Maana yake ulipitisha picha mpya. Naomba Bwana leo kwenye mawazo, ile picha inayotembea, picha iliyokaa, picha ambayo haitaki kutoka, picha iliyoshikilia mawazo, masikio, kinywa, kila eneo la mwili, ninaamuru hiyo picha ikapotee kwa jina la Yesu. Kama ulivyomsaidia Ibrahim alipohesabu nyota za mbinguni, na ile picha ya awali ya kukata tamaa, kuchoka, ya utasa ikafutika, ikaja picha ya kuwa baba wa mataifa, kuwa baba wa watoto wengi, na kuwa mtu ambaye unammilikisha na kumfanya airithi ile nchi. Maana ulimtoa Uru wa Kaldayo. Tazama, ulimwokoa huyu kwa makusudi. Haukumuokoa ili afie jangwani, haukumuokoa ili aishi kwenye mateso na hali ngumu alionayo, maana una makusudi na mpango naye katika maisha yake. Ni maombi yangu Bwana, lile agano lako likawe thabiti kwa jina la Yesu, agano ambalo umeagana na Yesu Kristo kupitia damu ya mjumbe wa agano jipya, ile damu ikaleta ukombozi kwenye fikra, kwenye mawazo, katika jina la Yesu Kristo. Na kila ambacho kimewekwa kwenye fikra na kwenye mawazo, ninaamuru kifutike na